Wiki iliyopita nilipokea simu kutoka kwa mdau anaitwa Musa Athmani Mahila. Alikuwa ametuona kwenye vyombo vyetu vya habari tukifanya tukio la watu wa mchezo wa kabadi kwamba wamefanya partnership na chuo cha St. Joseph cha kuendeleza mchezo wao ambako walikuwa wanapewa udhamini wa mambo mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kuona ile taarifa, anasema yeye alifuatilia, akauangalia ule mchezo, akaustadi vizuri, ukamvutia sana. Na baada ya kumvutia, anasema umemvutia kwa sababu ameona ni mchezo ambao una manufaa makubwa, unatumia akili nyingi, kwa hiyo anahisi kama uta build up akili za watoto na kuwafanya wawe imara sana. Akawiwa, akakereketwa, akasema akatafuta, na yeye akasema anataka kuwa sehemu ya kusponsor shughuli za mchezo wa kabadi. Akasema yeye kwa kuanzia atatoa jezi kwenda kwa timu ya timu ambayo wenyewe chama cha kabadi watachagua ni timu gani. Kwa hiyo ametoa, akasema mimi niko tayari kukabidhi kitu fulani kwa mchezo huu wa kabadi kwa sababu nimeupenda na natamani kuona unaendelea. Basi mimi nikamuunganisha na watu wa chama cha mchezo wa kabadi, na chama wakafurahi sana, wakakutana, wakazungumza, na kwa sababu ni jambo la kiungwana sana huyu mtu amelifanya, tukasema tusilifanye kimya kimya, kwa sababu hichi kimekuwa ni kilio cha Baraza la Michezo la Taifa kuona kwamba wadau washike mkono watu wa vyama ambao wanafanya shughuli zao kwa uwazi na uadilifu, basi tuungane nao walau ili tuweze kuipeleka hii tasnia mbele, kwa sababu chama peke yake hakitaweza.
Nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa juhudi anazozifanya kubwa sana. Sisi wengine tumekulia kwenye michezo, tunajua faida za michezo, lakini michezo inapunguza uhalifu kwa kiasi kikubwa. Pale ambapo vijana wanapowaza kwenda kufanya uhalifu, maana yake wanapotoka kwenye michezo hawezi kupata huo muda wa kwenda kufanya uhalifu. Kwa hiyo ni njia rahisi sana ambayo inarahisisha kupunguza matokeo ya uhalifu na kufungua fursa za ajira kwa vijana. Lakini jambo lingine kwa wadau ambao pengine wanaweza wakawa wana kidogo ambacho kinaweza kikasapoti michezo, wasisite. Mimi nimeanzia kwenye hili ambalo nimepata mwongozo kutoka kwa chama cha Kabadi Tanzania, lakini nina mengi ambayo tayari nimeyaweka kwenye plani zangu za utendaji kwenye taasisi yangu ya Maajabu 18. Kwa hiyo kwa kuanzia tumeanza na hizo jezi ambazo ni seti mbili, lakini pia na kuwawezesha hawa hiki chama, of course hii club ambayo wao wameniadresi chama cha Kabadi Tanzania, kuwasupport pia usafiri kwenda kwenye ligi ambayo wao wamepanga. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio ya serikali, lakini na kutoa fursa. Na kuna kitu kimoja ambacho mimi nimeona nisiache kusema. Sisi tunapokuwa mbali na serikali tunapunguza uwezekano wa kupata fursa zaidi kufanya shughuli ambazo zinahusu watu. Tunaguswa sana kwa sababu tunatamani kile tunachokipata pia kiwarudie wenzetu. Lakini kitawarudia vipi? Ni lazima kuangalia nafasi ambayo tunaweza tukarudisha kwa faida ya wengi. Kwa hiyo sisi kama Maajabu 18, hiki kidogo ambacho pia mmekipokea, lakini tunaweka sasa kwenye program zetu namna sahihi na namna bora kwa kile tutakachokuwa tunakipata kuwekeza kwenye michezo na kupunguza uhalifu.
Shukuru taasisi ya Maajabu 18 kwa kuona mchezo wa kabadi na kuweza kufadhili hizi jezi. Nilipigiwa simu na katibu hapa mpaka nikasema da, kumbe namba zetu sisi haziwafikii wadau wengine, mpaka wamefika moja kwa moja kwa katibu. Lakini nilishukuru kwamba ule uwazi ambao tunajaribu kufanya, katibu alivutiwa nao na akatuunganisha haraka sana, na sisi tukajaribu kumtafuta Mheshimiwa Musa, tukakutana naye hadi ana kutuahidi hizi jezi. Na nishukuru kampuni hii na wafanyakazi wake wote. Sisi kama Kabadi tunasema tutaendelea kushirikiana na wadau wote wa ndani na wa nje. Tutaendelea kuwasiliana na serikali na mashirika mbalimbali katika kukuza mchezo wa kabadi.